Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu leo amesimama na kuzungumza tena kwa mara nyingine alipopata fursa ya kuendelea kutoa mchango wake katika kongamano la demokrasia la mwaka mmoja ambalo leo limehitimishwa rasmi katika chuo kikuu hapa Dar es Salaam, kongamano ambalo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa nchini na asasi na taasisi mbalimbali. Katika siku ya leo Mheshimiwa Lissu amesimama na kuelezea namna ambavyo kwa mujibu wa maoni yake na madai yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ni kwamba kwa sehemu kubwa anavyodai yeye ni kwamba vyombo vya habari vilipendelea Chama cha Mapinduzi CCM. Tundu Lissu ameitetea hoja yake kwa kutoa sababu ambazo aliziona hadi kupelekea kusema hivyo kwamba vyombo vya habari vilikipendelea Chama cha Mapinduzi katika utoaji wa taarifa kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa undani zaidi, huyu hapa mwenyewe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anazungumza na kuelezea namna ambavyo vile alivyoguswa na kuona vyombo vya habari havikuwa sehemu ya uchaguzi kwa vyama vingine. Fahamu kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 Mheshimiwa Tundu Lissu alisimama na kupeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa ndiye mgombea wa uraisi. Alikuwa ndiye mgombea wa uraisi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo alipokuwa kichuana na aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Msikilize huyu hapa Tundu Antipas Lissu alipokuwa akitetea na kutoa hoja yake, ndipo alipogusia kuhusiana na upendeleo wa vyombo vya habari.
Jana nilikuwa natazamia kuwaona wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi, actually jina lake halali ni Tume ya Uchaguzi, hayo mengine ni ubatili. Nilikuwa natazamia kuona watu wa Tume ya Uchaguzi jana. Nilikuwa natazamia kuwaona mwakilishi, msajili wa vyama vya siasa, hawakuonekana. Leo kwenye jopo hili nilikuwa natazamia kuwaona wakuu wa idara ya habari maelezo, wakuu wa TCRA, wakuu wa vyombo vya habari vya umma kama TBC and so on. Inaelekea vile vile hawataonekana. Tunazungumzia demokrasia na kuna mambo muhimu sana yamezungumzwa kwenye ripoti hii, lakini wale ambao wanatakiwa wahojiwe juu ya masuala haya wamekimbia kikao hiki tangu jana, au hawakuona umuhimu kabisa, na hiyo inatufikirisha kidogo. Lakini naomba nizungumze kwa nini ni muhimu, kwa sababu leo tunazungumza habari ya media. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye sheria yetu ya uchaguzi tangu mwaka 94 kumekuwa na kifungu kinachosema vyombo vya habari vya umma vinatakiwa kutoa coverage ya masuala ya uchaguzi kwa usawa, usawa wa content na usawa wa muda. Ipo kwenye sheria ya sasa kama ambavyo ilikuwa kwenye sheria iliyofutwa na imekuwepo hivyo tangu mwaka 94. Sasa mimi nimesoma taarifa ya uchaguzi mkuu 2020 iliyotolewa na kina Profesa Mukandala na Reddit, na washaurini wote mnaofuatilia media na politics zake mkasome sehemu ya media coverage ya chaguzi zetu kwenye hiyo ripoti ya Reddit.
Hiyo chapter niliandika mimi.
Ubarikiwe sana.
Tuendelee.
Na kwa nini hujaizungumza? Una hofu gani?
Tuendelee, tuendelee kwanza.
Sasa ile taarifa ya Reddit juu ya media coverage inaonyesha hivi: angalau theluthi mbili, asilimia 57 to be exact, ya taarifa zote za vyombo vya habari vyote vyote juu ya masuala ya uchaguzi zilikuwa ni za CCM na zote zilikuwa positive. Pili, live coverage ya vyombo vyote, redio, televisheni, live coverage yote ilikuwa kwa CCM. Tatu, vyama vikuu vya upinzani na vimetajwa mle, Chadema na ACT vilipata 7% ya coverage, na hiyo 7% ya coverage ilikuwa ni kwa habari ambazo ni hasi kwao. Kwa maneno ya ripoti, habari zilizowaonyesha wagombea wake ni wajinga au hawaelewi. 7%. Asilimia iliyobaki 30 na ngapi ilikuwa kwa ajili, taarifa inasema, kwa vyama vingine vidogo vidogo visivyokuwa na ushindani wowote ndio vilipata 30% na kitu. 2/3 went to CCM. 100% ya live coverage went to CCM. Na tuna sheria inayosema kuwe na fair and equitable coverage ya election campaigns. Swali langu kwenu waheshimiwa, what happened? What happened? Na mbona hamzungumzi? La pili, la mwisho, kwa kifupi sana, Na hili nalitoa kwa kaka yangu Buberwa.
Kwa kifupi, ndio.
Sisi baadhi yetu humu ndani tumekulia zama za chama kimoja. Tunajua media ilivyokuwa chini ya chama kimoja. Aidha ndio waliosoma habari za kila siku peke yao. Tuliokuwa tunakaa maeneo kama Arusha, magazeti yanakuja baada ya siku mbili, na magazeti ni Daily Noise au Uhuru, na Jumapili Sunday News au Mzalendo, na kila Jumamosi ni Kiongozi la kanisa, na baadaye lile la Juwata Mfanyakazi. Zilikuwa ni habari zile zile. Leo hii tunaambiwa tuna vyombo vya habari 1460 kwa mujibu wa taarifa hii. Nataka ni waulize tu ile style ya uandishi na zinazopata front page coverage zimebadilika kiasi gani kutoka chama kimoja mpaka leo miaka 30 plus ya vyama vingi? Kwa sababu nachosoma mimi nikisoma Mwananchi, nikiangalia headline ya Mwananchi hivi, ukienda Nipashe ni hiyo hiyo, Majira ni hiyo hiyo, nani ni hiyo hiyo, inanipa what is it? What is going on? Tumebadilika kiasi gani kwenye hili swala toka wito wanaotajwa siku zote? Mwalimu amesema hivi, leo mama amesema hivi, wito umetolewa. Tumebadilika kiasi gani?
Asante.